Na mara baada sasa ya kutua nchini kwa Francis Nyambura Kahata ambaye kwa kiasi kikubwa ni kati ya wale wachezaji wanne wa wekundu wa Msimbazi Simba waliokuwa nje ya Tanzania, akiungana na Kagere ambaye tayari ameshakwisha kutua, lakini Chama pamoja na Shaiboub. Sasa hivi tunasubiri kuona Chama anatua saa ngapi, kwani Simba wenyewe wanasema wakiamua la kwao hawashindwi, ikiwa ni mara baada tia ya usiku wa kuamkia hii leo kuweza kutua nchini kwa mchezaji wa klabu hiyo, namzungumzia Francis Nyambura Kahata ambaye alikuwa nchini Kenya, ambayo ni nchi yenye masharti na lockdown ambayo bado hawajasitisha masharti hayo, na kwa kiasi kikubwa wamepambana kuweza kuona wanatumia mbinu mbadala mpaka kuweza kutua nchini, na ambako alifanikiwa kutua usiku wa kuamkia leo, na uwezekano huo mkubwa wa yeye kuungana na wenzake moja kwa moja katika kikosi hicho ni mara baada tu ya kuweza pia kutua, lakini pia vipimo vitafanyika ili kuweza kuthibitisha kwamba hali yake iko shwari na ili kuweza kutumika ama kwenye kufanya mazoezi na wenzake. Francis Kahata Nyambura, kiungo mshambuliaji wa klabu Simba ambaye amerejea Tanzania akitokea nchini Kenya usiku wa kuamkia hii leo, ambako ataungana na wachezaji wenzake kwenye mazoezi yatakayofanyika hii leo kwenye uwanja wao wa Mboko Bunju, ule wa Mo Simba Arena. Kiungo huyo pia alikwama nchini Kenya mara baada ya mipaka kufungwa kutokana na janga la virusi vya corona, jambo lilopelekea pia ugumu wa safari yake. Wachezaji wa Simba walianza mazoezi Mei 27 mara baada ya kuripoti kambini na kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho. Kiungo huyo pia ametupia mabao 4 na kutoa pasi 6 za mabao ndani ya Simba iliyofunga mabao 63. Hii ni moja kati ya vitu muhimu pia ambavyo nadhani wanapaswa kuvifahamu, kwamba mpaka wamepambana mchezaji kuweza kurejea ni mchezaji muhimu kwenye timu, na kila mchezaji aliyoko ndani ya Simba anaonekana kuwa muhimu, na hata ingekuwa mchezaji mwingine awaye yeyote mapambano ingekuwa yale yale ya kuweza kumrejesha nchini, ikiwa ni moja kati ya vitu pia ambavyo nadhani kwa kiasi kikubwa vinawafanya kuendelea kuwa katika umuhimu mkubwa baadhi ya wachezaji ambao wako nje ya Tanzania. Na tulimshuhudia Kagere ndiye aliyekuwa wa kwanza kurejea kati ya kundi lile lote ambalo lilikuwa nje ya Tanzania mara baada ya virusi vya corona, lakini mara baada ya hapo pia wanaanza kurejea na tumeona Kagere amerudi pia Kahata. Kagere ametokea Rwanda, mwenzake ametokea Kenya. Mara baada ya hapo tunasubiri kila utasio la Chama ambaye naye pia anatarajiwa kuweza kurejea kuungana na wenzake ambao wapo tayari kwenye mazoezi na wameshakwisha kuanza programu rasmi za mazoezi ya pamoja na kocha na ambaye pia anaonekana kuongozwa vizuri sana, kwani tumeshuhudia kwa kiasi kikubwa yale ambayo yamefanyika na mchakato mzima wa mazoezi yakiendeshwa, na mara kadhaa pia umeona yale ambayo yamefanyika pale. Umemsikia pia mwalimu akizungumza kwa kiasi kikubwa kutokana na programu yake, lakini hali pia ya wachezaji ikoje, nini ambacho wanakiona kwa kiasi kikubwa kwenye siku zijazo na matarajio yao kama timu ni yapi? Umesikia pia kutoka kwa kocha Sven Vandenbroeck ambaye alikuwa akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na mchezaji ama wachezaji hao ambao walikuwa wanatarajia kuweza kutua, lakini pia mara zote alikuwa akizungumzia na Kahata ama Kachi tayari ameshatua Tanzania na kujiunga na timu yake ikitokea nchini kwao Kenya. Naamini vipimo vyote vimezingatiwa ili kuwa salama zaidi, licha ya kwamba Mheshimiwa Rais kupitia kuweka jiwe la msingi aliweza kusema kwamba virusi sasa vimepungua kabisa na hata takwimu za nchi kwa ujumla zinaonekana kuwa ndogo zaidi, kitu ambacho pia kitatudhihirishia kwamba tuko salama na tutaweza kuendelea kuwa vizuri zaidi kadiri ambavyo, lakini tahadhari dhidi ya virusi hivyo inaendelea kutolewa kwamba tuendelee kunawa mikono kadiri ambavyo pia tumekuwa tukielezwa ama kuambiwa, ili pia kuwa salama zaidi katika hali halisi na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Kumbukwe vyuo vimeruhusiwa, michezo ambayo inaanza June 13, na hichi ni moja kati ya kitu ambacho ni furaha kwa wanamichezo wengi, na ingekuwa sio swala la maandalizi, basi naamini hata baadhi ya watu wangetamani michezo hii ianze mapema zaidi, tofauti na jinsi ambavyo nadhani ratiba imekwenda. Haya ni kati ya yale ambayo sote tulitamani kuweza kuyashuhudia, kwa maana kwamba ilikuwa ni kiu ya wanasoka wengi kuweza kuona ratiba imerejea kawaida na hali imekuwa katika mustakabali ambao kila mtu alitaraji kuweza kuona, kwa maana kwamba ukiangalia mchakato wa Simba, mchakato wa klabu zingine, kwa maana kwa Simba ndo kwanza ndo mabingwa watetezi, lakini hawa ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama zao 71 mara baada ya kucheza michezo 28, wakisalia michezo 10 kibindoni ambayo wanastahili michuano, wanahitaji michezo minne pekee kuweza kutangazwa mabingwa kama watafanikiwa kushinda. Maana yake hii inatoa nafasi zaidi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na klabu zingine mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na mwendelezo mzuri na kila ambacho kila mtu anakuwa akishuhudia. Francis Nyambura Kahata, kiungo mshambuliaji wa Simba, amerejea Tanzania akitokea Kenya usiku kwa mkia leo kama nilivyokujuza, na anaungana na wachezaji wenzake kwenye mazoezi yatafanyika leo kwenye uwanja wao uliopo Bunju. Kiungo huyo pia ikumbukwe kupitia COVID ama COVID-19 ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikwamisha uwepo wake wa hapa nchini mapema. Kwa hiyo ilichukua huo muda zaidi kuweza kuungana na wenzake, licha kwamba tayari sasa amefanikiwa kuungana na wenzake, kwa maana kwamba tayari ameshatua nchini Tanzania. Kwa hiyo mchezaji anasubiriwa kwa hamu sana kutokana hata na umuhimu wake ni Clatous Chota Chama kutoka pale Zambia, ambaye kwa kiasi kikubwa naye kupitia hizi lockdown ameweza kukwama na mahitajio ya mwalimu. Ni miongoni mwa wachezaji pia ambaye yuko kwenye umuhimu mkubwa pia kwenye mahitajio, na tunaamini pia ni kitu mojawapo ambacho kila mtu anasubiri kwa kiasi kikubwa kuweza kukiona, ikiwa ni maeneo ambayo ni muhimu zaidi, kiungo mchezeshaji ambaye, kiungo mshambuliaji ambaye kwa kiasi kikubwa ametengeneza ule mustakabali, lakini pia ambaye ameweza kuchukua nafasi kwa sababu ya jinsi ambavyo yamekuwepo, kwa maana kwamba hali halisi ya kile ambacho tumekishuhudia kwa maana ya nafasi alizoweza kutengeneza kama sehemu ya kiungo mshambuliaji, katoa asisti nyingi zaidi kuliko mchezaji mwingine kwenye ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho kinafanya pia kuwa muhimu kwenye kikosi hicho na inaendelea kumtengenezea umuhimu huo mkubwa kama sehemu ya mchezaji kwenye kikosi ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kuwa na msaada mkubwa katika kikosi hicho kwa mustakabali mzima wa kile ambacho kinaendelea. Yote kwa yote, tupo tayari pia kuweza kushuhudia ligi kuu Tanzania bara ikiweza kurejea, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tutamani pia kuweza kuona mambo yatakavyo kuwa, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nitawatch ama nitaona hili swala linavyokwenda. Baada ya kutua kwa Kahata, sasa kinachosubiriwa sasa hivi ni kutua kwa mchezaji Chama Clatous ambaye uwezekano mkubwa yeye kutua upo, na amezungumza mwalimu mara baada ya Kahata, sasa ni Chama, na muda wowote kuanzia sasa tusubiri mapokezi yake ambayo yanafanywa, na mara zote tumekuwa tukikuletea tu taarifa mara baada ya taarifa hizi kuweza kutufikia, na sisi miongoni mwa watu ambao tunafanya taarifa hizi pia kuweza kukufikia kwa haraka zaidi, ukiwa umehakikisha kwamba umesubscribe, na bila hapo unakuwa sehemu ya familia kubwa na muhimu zaidi ambayo wameamua kulifanya. Simba wanasema wakiamua la kwao hawashindwi, na hili wameliamua limewezekana. Maoni ya baadhi ya wadau mara baada ya kutoa kwa wachezaji kadhaa hapa nchini Tanzania. Huyu anaitwa Athuman Naiman anasema kwani hajakuwepo tarehe 8. Huyu mwingine anasema Abul Twalib anasema alikuwa akiniumiza sana kichwa huyu, maana Azam kwisha jeuri yao. Huyu anaitwa Abbas Building anasema Simba wakitaka lao hawashindwi bana. Huyu anaitwa Emmanuel Buberu anasema welcome Mwamba. Monica Adolf anasema piga kelele kwa Kahata. Lakini huyu mwingine anaitwa Dennis Mtui anasema imeisha hiyo. Huyu mwingine anaitwa Baraka anasema sawa, imeisha hiyo, tunakubali sana Kahata umerejea. Moja kati ya maoni ya wadau mbalimbali ambao wameendelea kuacha maoni yao, na kwa kiasi kikubwa mambo yameendelea kuchukua nafasi na tunakubaliana na kila hatua ambayo imeendelea kufanyika kuweza kurejesha baadhi ya wachezaji. Naitwa Caleb Hita anasema Kahata karibu tena kwa mara nyingine Tanzania, karibu tena VPL ukiwa na mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Hamis Sana anasema mzee wa kijiko Kahata, Caleb Higi mwamba huyo amerejea. Lakini mwingine anaitwa Jamwin anasema wabe Simba kumenoga. Huyu anaitwa Save Shorez anasema kwa kweli hatushindi kitu tukiamua.
Huyu mwingine anaitwa Michael Kitula anasema well done. Huyu anaitwa tunataka kuangalia maoni ya wadau mbalimbali hapa kuweza kubadilishana maoni. Anaitwa Changa Boy anasema mabonde kuinama huko wanaona gere. Chiku Hassan anasema piga kelele kwa Kahata yake. Huyu mwingine anaitwa Changa Boy anasema woyo. Huyu mwingine anaitwa Sam Teo anasema je, fundi karejea. Huyu mwingine anaitwa Mwalimu Joseph Magabe anasema mambo ni moto, lakini pia kama wewe ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi, watu wanamsubiri zaidi pia Clatous Chama. Huyu mwingine anaitwa Frank Malulu anasema lolote tukilitaka sisi tunalifanya, wala hakuna kulikwamisha, sisi ndio Simba. Habari njema pia kwetu, chuma kimerudi. Anaitwa Tom Ginem. Huyu anaitwa Chaku Yugera anasema raha ya kuwa na viongozi, hiyo ni raha ya kuwa na viongozi wanaojitambua. Big up mnyama. Omi Jiga Mwake anasema bom mzito, tunamsubiri Chama. Hashim Kidote anasema karibu mwamba, tunaamini na Chama atakuja. Huyu Hadija Misayo anasema nguvu moja. Huyu mwingine anaitwa Moses Chipe anasema kwa hiyo ndo hiyo habari ambayo tumeisubiria, asante sana Simba. Huyu mwingine anaitwa Yohana Yohana anasema noma sana, nakubali jembe langu la kazi. Visima dada anasema habari wenazo. Filipo Zebedayo anasema fundi tunamtaka Chama na Miquissone. Miquissone yupo bwana, Miquissone hajaondoka nchini, kwenye mazoezi yupo Miquissone na tumemshuhudia kwa kiasi kikubwa. Huyu mwingine anaitwa Obi Planas Masukwane, Simba na Azam ni lini mambo kama tunachelewa hivi? Ni tarehe 27 Juni. Lakini huyu mwingine anaitwa Minol Tanzania anasema kurejea kwa kijiko chake hata Engineer Bakari anasema mzee wa kijiko. Moja kati ya maoni pia ambayo yamemiminika, watu wamefurahiwa pia kuweza kurejea kwa Kahata nchini. Wewe na maoni yako pia, karibu uweze kuchangia kwenye comment hapo, mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Kumbuka hii ni Dream Online TV, kisha pia una subscribe.